Tukielekea huko nchini Marekani, tunafahamishwa kwamba wakati rais wa nchi hiyo Donald Trump akitia saini kwa nchi hiyo kujitoa wanachama katika Shirika la Afya Ulimwenguni WHO, shirika hilo limejutia hatua ya Marekani kutaka kujiondoa kwake kuwa mwanachama. Agizo hilo limesema Marekani inajiondoa kwa sababu ya WHO kutokushughulikia janga la COVID-19 ambalo liliibuka Wuhan nchini China na majanga mengine ya afya ulimwenguni, kushindwa kwake kupitisha mageuzi yanayohitajika haraka na kutokuwa na uwezo wa kuonyesha uhuru kutoka kwa yasiyofaa. Hata hivyo, katika taarifa yake kwa vyombo vya habari, WHO imetoa wito kwa Marekani kufikiria tena uamuzi huo. Shirika hilo limesema kuwa ushirikiano wa Marekani umeliwezesha kuokoa idadi kubwa ya maisha, mbali na kuwaokoa Wamarekani na watu wote duniani kutokana na athari za kiafya. Shirika hilo limeongeza kwamba Marekani ni miongoni mwa waanzilishi wa shirika hilo na imeshiriki katika usimamizi wa shirika hilo pamoja na wanachama wengine 193. WHO limeongeza kwamba kupitia mchango wa Marekani na wanachama wengine katika kipindi cha miaka 7 iliyopita, shirika hilo limefanikiwa kuidhinisha idadi kubwa ya mabadiliko katika historia yake, ikiwa ni pamoja na kupitia ushirika wake kikamilifu katika Bunge la Afya Duniani na bodi ya utendaji. Trump alikosoa jinsi shirika hilo la kimataifa lilivyoshughulikia janga la COVID-19 na kuanza mchakato wa kujiondoa kutoka kwa taasisi hiyo ya Geneva wakati wa janga hilo. Rais Joe Biden baadaye alibatilisha uamuzi huo. Agizo hilo lilisema Marekani inajiondoa kwa sababu ya WHO kutokushughulikia janga la COVID-19 ambalo liliibuka Wuhan nchini China na majanga mengine ya afya ulimwenguni, kushindwa kwake kupitisha mageuzi yanayohitajika haraka na kutokuwa na uwezo wa kuonyesha uhuru kutoka kwa yasiyofaa, ushawishi wa kisiasa wa nchi wanachama wa WHO. Amri hiyo ya utendaji pia ilisema hatua hiyo inatokana na malipo yasiyofaa ambayo Marekani ilitoa kwa WHO ambayo ni sehemu ya Umoja wa Mataifa. Trump alipokuwa bado ofisini kwa mara ya kwanza, alikosoa shirika hilo kwa kuipendelea China katika kukabiliana na janga la COVID-19. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.